Anaitwa Chacha Mwita Francis, ni mwananchi wa mtaa wa Nyamokanga kama tunavyosikia.
Karibuni sana kwangu.
Hapa ndio kwake, anaishi yeye na watoto pamoja na mke. Lakini CB Production, karibuni kwa ajili ya kuja kutoa huduma kutokana na mazingira ya mtoto ambaye ameona ni sehemu mojawapo ya kupata msaada.
Mama Gire kana takuri chaka. Mama makali.
Chacha, kama unavyoona hawa ni wanaita CB Production. Kazi yao wanajihusisha na swala la kurekodi video aina zote, lakini pia wanajihusisha na kutoa misaada kwa jamii. Kama mnavyoendelea kuona ni hali ya mtoto Gire ambaye hali halisi mnaiona ana ulemavu kiasi
Mkamara kwanza. Msaidie cha kamera.
Atoke toe hivyo vitu mlangoni.
kwamba hawezi
Hivyo vitu tusogeni.
Ah, ili tutoke.
Toka Baraka, toka.
Baraka, sogea kwanza.
hawezi kukaa mwenyewe wala hawezi kujipatia huduma ya chakula yeye mwenyewe. Usaidizi wake ambapo anahitaji ni baba au mama kutoa usaidizi angalau ili kumlisha chakula na kukaa naye.
Kurukia omuntu amahereka.
Lakini kama mnavyoona hali halisi mnavyoiona, hawa watu wa CB Production walipomtembelea wakaona kwamba kupitia siku hii ya leo waweze kufika kuzungumza na wazazi wake, lakini pia angalau kutoa usaidizi kidogo kwa kile ambacho wameguswa kutoa mifukoni mwao ili kuwasapoti familia hii kwa ajili ya kuendelea kumhudumia huyu dada Gire. Niombe tu wadau wengine wanaoendelea kufuatilia, kama unaweza ukawa na chochote kile na wewe katika moyo wa kibinadamu umeguswa na Mungu amekubariki, basi unaweza ukafika siku moja ama nyingine kuona na uongozi wa serikali ya mtaa ili kuangalia kuendelea kutoa usaidizi kwa mtoto mnayoona.
Yeah.
Mimi niendelee kuwapongeza sana CB Production na Mungu atawainua na kuwazidishia na kuwafikisha mbali zaidi. Karibuni sana kwenye familia hii ya Chacha Mwita Francis.
Asante.
Okay. Aisee, basi mimi niwape pole wazazi wa huyu binti anaitwa nani?
Grace.
Gire Chacha.
Gire Chacha.
Grace.
Gire Chacha.
Anaitwa Gire Chacha. Okay, poleni sana katika yote.
Asante.
Sawa, endeleeni kuwa na matumaini ya kwamba Mungu hawezi kuwaacha.
Asante.
Sawa. Sisi tunaitwa CB Production, lakini pia hapa mbele yenu mnaongea na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Naitwa Apostle Baraka. Dhamira yetu sisi ni kuigusa jamii, na ndio maana tuko na mwenyekiti pia, mwenyekiti ungekaa tu.
Ongeka.
Na tuko na mwenyekiti. Jumamosi alikuja mkurugenzi wangu hapa kuja kuangalia, sawa, na kuja kuangalia tunaweza tukafanya nini kwenye kuigusa jamii.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna neno tu moja hapa nataka nizungumze kuhusu hiki mnachopitia.
Ndio.
Sawa, neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Yohana 5 mstari wa 5 nitasoma mpaka 7. Anasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ndio.
Mstari wa 7, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, Yesu akajibu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Ukisoma mstari wa 9, Biblia inasema mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni saa Sabato siku hiyo. Nini ninachotaka kuja kuzungumza? Sawa, Mungu amekuja kuwatia moyo.
Ndio. Ndio.
Hiki ni kipindi chetu ambacho Mungu amekukumbuka. Sawa, na tulipopata nafasi, mwenyekiti wenu mmempata mwenyekiti mzuri, ameweza kuwakilisha vizuri na ameweza kutupa nafasi.
Ndio. Eh.
Sawa, naye pia ameweza kuwa ni mshiriki katika haya ambayo mnayaona mbele yenu.
Ndio.
Kwa hiyo walipokuja tulikuja kuona kwamba huyu mtoto anahitajika matibabu.
Ndio.
Sawa, katibu huyu si ndio wa matibabu?
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu tayari tulikuwa tuna nesi ambaye anajua namna ya kuweza, kwa hiyo leo tumewaletea vitu vya matibabu na dawa za kutumia, lakini pia tutawachia chochote kwa ajili ya kuendelea kumsaidia huyu mtoto.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kwa nini nimesoma hili neno? Sawa.
Ndio.
Eti mama, huyu ameugua miaka mingapi?
Aliugua na miaka 10.
Sasa yani toka anapata magonjwa yake ni muda gani?
Ameanza kuugua
Yaani ana muda gani wa miaka? Yaani ni miaka mingapi mpaka sasa hii hali yake iko hivi?
Kama 10.
Ana miaka 10.
10 na kitu.
Ana miaka 10 na kitu, si ndivyo?
Ndio.
Sasa ukisoma hii habari, huyu aliugua miaka 38. Sawa.
Ndio.
Yesu akamtokea. Sawa.
Ndio.
Akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Sawa.
Ndio.
Yule mtu akaanza kuelezea habari ya mapito anayopitia, kwamba Bwana, mimi ninapotaka kwenda, sawa, kujiweka kwenye birika, sawa, la uponyaji, mara mbele yangu anatokea mtu.
Ndio.
Ni kama vile leo ambavyo mnatusimulia kwamba katika magonjwa ya huyu mtoto kuna kadha wa kadha anapitia, kuna adha mlali anapopata tabu, sawa.
Ndio.
Lakini si tu kuwaletea matibabu, lakini pia Mungu amewakumbuka.
Yeah, tukumbuka.
Sawa.
Ndio.
Biblia inasema Yesu akamwambia, sawa, nisome hii hapa nimalizie huu mstari wa ambao naupenda sana. Yule mgonjwa akamjibu, tuachana hii ya 8. Anasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Akaanza
Miaka 38 ni ngumu, huyu ana miaka 10.
kabisa.
Kwa namna fulani mnavyopitia, sawa, ni nyinyi ndio mnajua. Ukizungumza ndani ya mioyo yenu ni maumivu.
Ni makali.
Tunaona mmeyabeba maumivu mengi kutokana na adha anayopitia mtoto. Sawa. Lakini Yesu, sawa, anaweza akafanya njia.
Ndio. Njia yoyote.
Tuko pamoja.
Ndio.
Ndio.
Wanasema anasikia na vidonda
Vidonda kwenye mapacha humu na huku.
kwenye mapaja, sawa. Ana vidonda kwenye nini?
Sababu ya kulala sana sana.
Kwa sababu ya kulala.
Na vile anavyoumwa anajisukuasugua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Grace.
Grace Chacha.
Anaitwa Grace Chacha. Sawa. Basi acha mimi nimuombee. Yupo Mungu ambaye, sawa, atamsaidia. Lakini sio kumwombea kama tulivyoambia, tumewaletea yale mahitaji ya msingi, sawa, ya huyu mtoto, manake katika ile hali ya kulala, sawa, hivyo vitu vinavyotokea, umeona mwili wake, lakini pia tutaendelea, sawa, kumfuatilia, sawa, kujua hali yake, anaendeleaje, msimkatie tamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, miaka 38 huyu mtu alipona.
Ni mingi.
Sawa, na huyu alikuwa amekata tamaa.
Ndio.
Sawa.
Ndio baba.
Kwa Yesu anajua maumivu mnayopitia, na ndio maana ametutuma tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo, hata kama sio kikubwa, sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini nizungumze na wewe ambaye unatufuatilia. Tuko hapa kwa hii familia, tumekuja kuwatia moyo, na jana walifika, Jumamosi walifika timu hapa, na tukajua mahitaji ya huyu binti, tukafanya kwa namna ambavyo tunaweza kufanya. Tumepata dawa zake kwa katika namna ya kuweza sasa aanze kushughulikiwa kupata matibabu. Lakini tunakushirikisha baraka hii wewe ambaye unatufuatilia, ambao unaweza ukaguswa, sawa, kuweza kushiriki kitu chochote kupitia huyu mtoto.
Ndio.
Anapitia maumivu magumu. Wazazi wanasema ni miaka 10 sasa anapitia haya mateso. Ukiangalia maumivu ya wazazi wake ndani yao wanashindwa kufanya chochote. Na ukiangalia pia hata mazingira umeona, tunaweza tukafanya chochote ambacho kinaweza kikabadilishia maisha yao, na pia binti yao akaendelea kupata matibabu, na watu watamshukuru Mungu sana. Nimeokoka.
Nilikuwa naenda kanisani hasa tangia huyu mtoto augue. Nikatembeza, alikuwa nikampeleka kwenye makanisa karibu mwaka mzima. Ndio wakasema tuende tena kwa waganga. Kwa kweli tumepitia waganga, wamekula mali zetu, wamekula waganga, wamekula kweli. Mpaka nimekuwa maskini kwa kupitia huyu mtoto.
Pole mama.
Nilikuwa na mali nimeuza, nilikuwa na kila kitu nimeuza, vyombo ndani nikauza kwa sababu ya huyu mtoto.
Waganga ni kushauri mama yangu, sawa. Waganga hawana msaada kwenye maisha yenu, sawa.
Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 32:27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote nisiloliweza?
Ulijua.
Mganga, umesikia mama yangu, nikutie moyo, sawa.
Ndio.
Mganga hana kibali, hana mchango kwa mwanadamu, sawa.
Ndio, ndio.
Waganga ni wanyang'anyi tu kwenye dunia hii. Sisi tunasema hivyo. Yupo Mungu ambaye anaweza kumuondoa huyu mtoto wako hapa, sawa.
Ndio. Ndio.
Yupo Mungu ambaye katika wakati ambao umekata tamaa ndipo Mungu amekukumbuka. Kwa sababu hiki kitu ulikitegemea tutafika.
Sawa. Hamna.
Haukutegemea?
Sikutegemea.
Sasa huenda yale maombi uliosali kwenye hiyo kanisa ndio leo yanakusaidia. Sawa?
Ndio.
Kufika hapa haikuwa rahisi sana. Na ndio maana niseme endeleeni kumwombea mwenyekiti ambaye mnaye, na mwenyekiti mzuri sana. Sawa, naye ana mzigo mkubwa sana katika haya mnayopitia. Lakini niseme kwamba Mungu hawezi kuwaacha. Sawa?
Ndio.
Hawezi kuwaacha. Sawa? Ngoja tukabidhi sasa kwanza matibabu ambayo tumekuja na mtaalamu ambaye ameweza kuangalia namna gani haanziwe nini matibabu. Sawa? Pia tutamuombea. Sawa? Lakini jambo lingine, endeleeni kumtafuta Mungu. Anasema maadamu anapatikana. Sisi hapa hatujakuja kuleta dini yetu. Sawa? Mtafuteni Mungu mahali popote. Sawa? Msaada wetu ni Mungu, wote wanadamu.